Mkutano mkuu wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa umeweza kumalizika pale mkoani Dodoma, ambapo tumeshuhudia watu wengi mashuhuri kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwepo pale, lakini pia tumeshuhudia viongozi wengine wakubwa wa chama lakini pia wa kitaifa walikuwa pale mkoani Dodoma. Tumeona kina Makala walikuwa pale mkoani Dodoma kama vile viongozi wa chama, lakini pia tumeona kina Dr. Nchimbi walikuwa pale mkoani Dodoma. Tumeona pia wasanii kadhaa walikuwa pale Dodoma. Karibia nusu wasanii wote wa Tanzania walikuwa kule mkoani Dodoma, kina Diamond Platnumz, kina Alikiba, kina Konde Boy, kina Maua Sama, kina Nandy na wengine wengi walikuwa kule mkoani Dodoma kuhakikisha kwamba wanakwenda kusapoti mkutano huo wa Chama cha Mapinduzi CCM. Swali lililoibuka kwa watu ni kuhusiana na dressing style, namna ambavyo walivyovaa baadhi ya masuperstar katika mkutano huo mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM hapa nchini Tanzania, na wengi wameweza kuzungumza namna ambavyo walivyokuwa wanaonekana masuperstar, dressing code kuanzia juu mpaka chini, lakini pia kiatu, namna ambavyo walivyokuwa wamevalia, na wengi wamekuja kuhusianisha na kulinganisha masuperstar ambao ni watatu, na hapa namzungumzia bidada ZUCHU, bidada Zuhura kutokea WCB, lakini pia namzungumzia NANDY the African Princess, namna ambavyo walivyokuwa wamedress, lakini pia namzungumzia bidada Hamisa Mobetto, ambao kwa pamoja wote walikuwepo kwenye mkutano huo wa Chama cha Mapinduzi CCM pale mkoani Dodoma, na watu wameonyesha namna gani ambavyo wamevutiwa na baadhi ya masuperstar jinsi ambavyo walivyokuwa wamevaa kuanzia juu mpaka chini. Ukimwangalia NANDY namna ambavyo alikuwa amevaa anakuvutia, lakini pia anashawishi kwamba yes, kaenda kwa shughuli ya kichama, kwa maana kwamba vazi lake lilikuwa lina ukijani fulani hivi ambao ulikuwa ni kama vile ukijani wa mpauko. Lakini pia kwa bidada ZUCHU pia naye upande wake alikuwa ameweza kuvalia vizuri sana katika hiyo shughuli ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM pale mkoani Dodoma. Ukiangalia vazi lake lilikuwa linaakisi kile ambacho kinachoendelea pale. So unajua rangi za Chama cha Mapinduzi ni kijani, miongoni mwa rangi ya chama hicho pamoja na njano. Kwa hiyo alikuwa amevaa vazi fulani hivi la kijani fulani hivi cha mbali kilichokuwa kinavutiwa sana pindi ambapo ukimtazama bidada Zuhura, kwa maana kwamba ZUCHU. Aliyekuja kuua zaidi ni bidada Hamisa Mobetto, na wengi wameweza kuonesha namna gani ambavyo walivyomkubali Hamisa Mobetto juu ya vile ambavyo alivyodress katika huo mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao walikwenda kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM mwaka 2025, lakini pia wakamchagua Dr. Emmanuel Nchimbi kama mgombea mwenza wa makamu urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi wa mwaka huu 2025, lakini pia walimchagua Wasira Vice Chairman wa Chama cha Mapinduzi, na mambo yalikwenda hivyo pale katika mkutano huo wa CCM mkoani Dodoma. Sasa watu wengi walikuja kuonesha namna gani ambavyo masuperstar hao walivyokuwa wamedress, na picha hii ambayo imeweza kuzua gumzo ni picha ambayo wameweka pamoja bidada ZUCHU, amemweka NANDY, lakini pia ameweka Hamisa Mobetto kwa picha moja, na watu wameombwa watoe maoni nani ambaye aliweza kudress vizuri, aliweza kupendeza kuliko wengine wote, na baadhi ya comments zipo kama ifuatavyo. Huyu anasema kwamba msimlinganishe Zuhura na wengine hao, Zuhura amependeza zaidi ya hao wengine. Mwingine anasema kwamba ZUCHU ndo kapendeza. Mwingine anasema kwamba NANDY ameua, hata jinsi ambavyo anavyoonekana NANDY ameweza kuua. Mwingine anasema kwamba Hamisa Mobetto sio kulinganisha na mtu yeyote katika upande wa mavazi, lakini pia mitindo. Mwingine anasema kwamba Hamisa Mobetto ndio mtu ambaye ameua kuliko wote. Mwingine ameandika ZUCHU, mwingine ameandika ZUCHU, mwingine ameandika NANDY, mwingine ameandika NANDY. Mwingine anasema kwamba Hamisa Mobetto mimi ndo naona akapendeza kuliko wengine wote. Mwingine anasema kwamba wote wamependeza, wamevutia kwa namna yao kadri jinsi ambavyo walivyoonekana. Huyu mwingine anasema kwamba mimi sioni aliyependeza kuliko mwenzake, wote wameweza kuvaa vizuri, kwa maana kwamba rangi ya kijani kuendana na tukio husika la mkutano wa Chama cha Mapinduzi. Lakini wanasema kwamba mimi nimevutiwa na ZUCHU namna ambavyo amevaa, lakini pia hata performance yake aliperform vizuri kwenye hiyo shughuli ya CCM pale mkoani Dodoma. Kwa hiyo watu wameweza kutoa hisia zao juu ya hizo picha tatu ambazo zimemuonesha NANDY the African Princess, lakini pia zimemuonesha bidada Zuhura ZUCHU akiwa kwenye hiyo picha pamoja na bidada Hamisa Mobetto, na kuweza kupiga kura nani ambaye ameweza kuvaa vizuri kuliko mwingine. Sasa mtazamaji wa Marjo TV, wewe jinsi ambavyo ulivyowaona watatu hao, unahisi ni nani ambaye aliweza kudress vizuri kuliko wengine? Nani ambaye aliweza kukuvutia zaidi jinsi ambavyo alivyokuwa amevaa kuliko watu wengine? Unajua wasanii ni kioo, watu wengi wanawatazama, watu wengi wanawaangalia, watu wengi wamekuwa ni kama tunasema kwamba ni role model, sehemu ambao wanaiga kipi ambacho wanakifanya, wanachukua ujuzi tofauti tofauti juu ya vile ambavyo wanaishi lifestyle yao kwa ujumla. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wasanii kuweza kuwa wanavutia kwa muonekano pindi ambapo wanapokuwa katika shughuli kama zile, kwa sababu wengi wanawatazama, lakini wengi pia wanajaribu kuiga vile ambavyo wanavyoishi na wenyewe waende wakaishi katika maisha yao ya kila siku. Kulikuwa na wasanii wengi sana. Wewe kwa upande wako unahisi kwamba nani alikuwa ameweza kupendeza, lakini pia nani alikuwa ameendana na tukio husika la mkutano wa CCM kitaifa? Wajumbe wa kamati kuu walikuwepo pale, wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa kwa ujumla walikuwepo pale, kutoka kila mkoa, mikoa yote ilikuwepo pale. Yaani ni kama nchi ilikuwa imehamia Dodoma pale kwa siku takriban 3 zilikuwepo pale Dodoma, na mambo mengi sana yameweza kufanyika hapo, vitu vingi sana vimeweza kutokea pale mkoani Dodoma, lakini pia wameweza kutoa hao wagombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Vipi kwa upande wako ndugu yangu mtazamaji wa Marjo TV, unahisi msanii gani ambaye aliweza kuvaa vizuri kuliko wenzake? Nani pia aliweza kukuvutia katika mkutano huo mkuu? Inaweza ikawa performance, lakini pia lifestyle, jinsi ambavyo walivyokuwa pale katika huo mkutano, hata vile ambavyo walivyowasilisha ujumbe wao wasanii. Maanake kuna baadhi ya wasanii walipata nafasi ya kuweza kuimba. Diamond aliperform vizuri sana katika huo mkutano, lakini pia Bidada Zuchu pia naye aliweza kuperform vizuri sana katika huo mkutano. Konde Boy Zenye Ashi Presda naye pia aliweza kuperform katika huo mkutano. Kwa hiyo kulikuwa na performance nyingi sana za wasanii tofauti tofauti ambao walikwenda kunogesha huo mkutano wa Chama cha Mapinduzi hapa Tanzania ambao umekwenda kufanyika Dodoma kwa takriban siku 3. Wajumbe wa kamati kuu walijifungia ndani na kuweza kutoka na maamuzi hayo mazito ya kuweza kutuletea mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini pia kutuletea mgombea wa urais kupitia makamu wa chama hicho cha Mapinduzi CCM Taifa, lakini pia kutuletea vice chairperson wa chama hicho ambaye ni Wasira. Kwa hiyo mambo mengi yameweza kutokea hapo, lakini pia vitu vingi vimeweza kuzungumzwa hapo kwenye huo mkutano. Moja ya kitu ambacho kinaonyeshwa ni juu ya vile ambavyo masuperstar walivyokuwa wamedress. Ukimwangalia Marioo ndo alikuwa kabisa na namna yake uweza ya kuvaa, lakini pia hata Harmonize pia alikuwa na namna yake vile ambavyo alivyokuwa amevaa. Alikiba ndo usiseme, na Maua Sama alikuwa wamebondi, kwa maana kwamba kila wanapotembea walikuwa wako pamoja. Drop comment yako hapo chini tuandikie, lakini pia usisahau kusubscribe, bila kusahau kulike, utakuwa mtu wa kwanza kunapata taarifa zetu. Hii ni Marjo TV mtazamaji.